Wakati mwingine tena Mungu anazidi kutujalia uzima, na ni matumaini yangu unanifuatilia unaendelea vizuri. Sasa kipindi cha leo, naona vipindi vya nyuma tulishaona major scale ni nini. Na nishakwambia major scale ina flat zake na sharps zake. Nikaja nikakwambia kuna minor scale. Minor scale ina process ndefu kidogo pia. Alafu si watu wengi wanapendaga sana kuzifuatilia hizo. Japokuwa nao nitakuja kufanya kipindi chake siku za usoni. Na kuna aina nyingine ya scale inaitwa chromatic scale. Sasa leo tunaenda maana tunajifunza chromatic scale ili ije tusaidie nini? Itusaidie kwenye mambo ya fingering sana sana. Na pia kuweka vionjo vionjo wakati watu wanacheza muziki kanisani na nini. Unaweza ukaitumia, watu wengine wanatumia kama interlude. Interlude ni nini? Interlude ni vile vifioga fulani ambavyo watu wanatumia wakati unaandaa labda kuingiza wanakwaya, wale wanaocheza makanisani wananielewa. Wengine unaweza ukapiga tu kama kuongeza tu vitu kwenye kinanda. Ambayo inakuwaje sasa? Ambayo chromatic scale ni nini? Kwamba major ipo kivyake na ina sheria zake, minor pia ziko kivyake na zina sheria zake. Lakini chromatic inahusisha minor na major, yani unachanganya keys zote kwenye kinanda. Hiyo ndio chromatic ambayo ina fingering yake pia. Labda ngoja nikuoneshe kwa mfano zaidi. Ninapoongelea chromatic, naongelea unacheza labda tuseme kuanzia hapa, tunaanzia kwenye C major kama funguo mama. Unacheza labda unaelekea huko, unarudi huko, lakini masharti yake ya ile chromatic sasa unapiga kila button. Hauachi, yani unacheza zote. Maana tushazoea kwenye minor au major, unaweza ukaanza hapo ukaenda hapa, sheria kutaka uruke uje hapa. Minor unaweza ukaanza hapo ukaenda hapa, sheria kutaka upande hapa, ikakutaka uruke hapa uje hapa. Umeona sasa? Lakini chromatic sheria yake ni kwamba unacheza. Na hiyo inatumika sana sana wakati walimu wengi wanavyoenda kununua vinanda, akitaka kujua muda button zote zinalia au hazilii, wanatumia chromatic scale kuangalia kama zinalia zote. Kama wengine hawajui, ndio labda unaanza kwa kutest button moja moja na nyingine. Sasa fingering ya chromatic ipoje? Kabla tujaenda kwenye hizo, tuangalie tu kwanza scale yake inaendaje kwanza, afu ndo aina zake za fingering tutaziona. Ambayo aina nyingi, aina yake ya fingering ni moja tu. Scale yake itaenda hivi. Kwanza movement yake itakuwa ni hii hapa. Tunaanza na kidole cha kwanza. Alafu tunaenda juu, ni tatu, tutaachana na mbili. Tukienda juu ni tatu itatumika. Kwa hiyo tutaanza hapa moja. Tutaenda kidole cha tatu hapa juu, namba tatu. Alafu hiki cha kwanza kitaendelea hapa. Namba mbili bado tumeiacha, tutaendelea na cha tatu hapa juu. Namba mbili bado haijagusa kitu. Tutaendelea na cha kwanza hapa. Alafu namba mbili yetu itakuja kuhusika hapa sasa kwenye hizi, kama kutoka hapa kwenda hapa ndo mbili itahusika. Tutaendelea na tatu yetu juu, moja chini. Tatu juu, moja chini. Tatu juu, moja chini, mbili itaenda chini tena. Tatu juu, moja chini. Tatu juu, moja chini, alafu mbili itamalizia hapa. Unaweza kuendelea mpaka mwisho utakavyoamua. Tutumie labda mfano kurudi, tukaanzia hapa labda kurudi, turudishie hapa. Tutaanza na mbili yetu labda itarudi hapo. Tutaenda moja, alafu tatu juu, moja chini. Tatu juu. Sasa this time around tukitoka tatu juu tutaenda moja kwanza. Tukiwa tunarudi ni mbili inashuka kwanza chini, alafu ndio inafuata moja, alafu tatu inapanda juu tena. Tunashuka moja chini, tatu juu. Moja chini, tatu juu, mbili chini, moja chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, mbili chini, moja chini. Kwa hiyo tukiwa tunapanda inakuwa ni moja, tatu, moja, tatu. Alafu moja chini, mbili chini hivyo. Lakini muda wa kurudi inakuwa ni mbili chini, moja chini, alafu tatu, moja, tatu, moja, mbili. Kwa hiyo tofauti ipo kidogo. Tunaweza tukaja mkono wa kushoto pia. Sheria itakuwa hivyo hivyo. Tupanga vidole vyetu. Tunaanzia labda kwenye C. Moja chini, tatu juu. Kuna mwingine anaweza kaamua kuweka hapa, lakini hapana. Sheria inasema ushatoka kwenye hii tatu hapa. Moja chini tena. Tatu juu, alafu tunashuka mbili chini. Hapa iko tofauti kidogo na mkono wa kulia. Moja chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, mbili chini, moja chini. Tukiwa tunarudi moja chini, mbili chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, moja chini, mbili chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, tatu ni hiki kidole hapa.
Moja chini, mbili chini. Hiyo ndo scale, chromatic scale sasa. Yaani unapiga batani zote. Ukaambiwa labda sasa unganisha, tutaunganishaje? Tutaanza hivyo hivyo. Moja na moja huku na huku, mdogo mdogo tu. Haya. Moja zote. Tatu itaenda juu, moja chini, tatu juu. Huku itashuka mbili chini mkono wa kushoto, huku moja chini mkono wa kulia. Itafuata mbili chini mkono wa kushoto, itafuata moja chini mkono wa kushoto, itafuata mbili chini mkono wa kulia. Alafu tena tatu juu, moja chini, tatu juu, moja chini, tatu juu, kushoto ni mbili chini, kulia ni moja chini. Tarudi tena moja chini huku kushoto, mbili chini huku kulia. Unaweza kuendelea kupanda hata hivi. Kurudi itaendelea kuwa hivyo hivyo hivyo. Tatu juu, huku mbili chini, huku moja chini. Kulia itaenda tena moja chini, huku itarudi mbili chini. Itaendelea hivyo hivyo. Juu chini, juu chini, juu, huku itaenda hii, huku itaenda huku, huku itaenda, huku itaenda hii. Hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo utafanya taratibu taratibu, kadiri siku zinavyokuwa unazoea spidi inakuwa ikifanyaje? Inakuwa ikiongezeka. Ni utakavyoamua unaenda mpaka wapi, urefu wa kinanda chako tu. Kwa hiyo inafika mahali mpaka unakuja unakuwa na nini? Unakuwa na spidi kubwa sana. Hiyo ndo chromatic scale. Fingering yake ya mkono moja moja, kidole kimoja kimoja. Hiyo ni fingering yake ya kawaida. Sasa tutaangalia fingering nyingine ya hiyo hiyo chromatic ambayo itatusaidia sana kwenye legato. Ina msaada mkubwa sana kwenye legato. Ambapo sana hizi zimetoka kwenye kitabu cha Bach nyingi nyingi zinazotumia. Wengine kwenye bunga tu nadhani washakutana na hii chromatic scale inavyoenda. Ipo sikumbuki zoezi la ngapi. Tukiangalia hapa, ukitaka sasa hiyo kwanza unajifunzaje? Hiyo utaanzia hapa kwenye hizi hiki cheupe. Mwingine anaweza kaanzia hapa nyuma akapanda hivi. Lakini mwingine anaweza kaanzia hapa, lakini sasa sisi tuanzie hapa. Inakuwaje kwanza hiyo? Lakini kabla hatujaangalia chromatic scale inakuwaje, kuna kitu anasemaje? Kisema hicho tutakuja kukiangalia baadaye. Chromatic scale itaendaje hapa? Ambapo ni fingering yake. Utaweka kidole hiki hapo, utakiweka hapa. Alafu utaenda namba 2 itaenda hapa. Hii ni legato, kwa cha kwanza usiachie. Namba 2 itaenda hapa. Tatu itakuja hapa juu, alafu 4 chini. Tatu juu, hii bado hujaachia, 4 chini. Tatu juu, 4 chini. Alafu 5 chini, 4 juu, 5 chini, 4 juu, unamaliza. Narudia tena. Taanza hapa hivi kwenye mia C. Tenda hapa namba 2. Hii ya kwanza usiachie. 3 juu, 4 chini. 3 juu, 4 chini. 3 juu, 4 chini, 5 chini, 4 juu, 5 chini, 4 juu, 5 chini. Kurudi hivyo hivyo. Maana kwa itaanza 5 chini, 4 juu, 5 chini, 4 juu, 5 chini, 4 chini, 3 juu, 4 chini, 3 juu, 4 chini, 3 juu. Itakuwa 3, itakuwa ni 4 hapa. Itakuwa ni 3 4, sawa. 3 4, afu tutamaliza hapa hivi, hapa hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi tukiwa tunarudi. Huku bado tumeshikilia. Kushoto tutakuja kuanzia hapa kwenye do kurudi nyuma. Kwa itakuwa ni 1 chini, 2 chini. Tunapiga juu hapo 3. 3 juu, 4 chini. Kama kulia 3 juu, 4 chini, 3 juu, 4 chini, 5 chini. Wewe unatakiwa uende taratibu sana.
Hapo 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 hapo. Kurudi hivyo hivyo. Hiki hapa hamna kuachia. Tujaribu kuziunganisha sasa. Mwingine anaweza kaka mbwembwe akapanda hapa, afu akamalizia hapa. Sio mbaya. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia hata hapa. Tukaenda hapa. Afu tukaendelea zetu. Hapo unatakiwa ujitahidi kukevu vidole. Linasaidia sana kwenye legato ile. Alafu tunaongeza hizi hapa ni nyongeza nyongeza tu ambazo zina mbwembwe hizo za mazoezi. Kwa unaanza taratibu mpaka unalishikilia zoezi. Lakini kuna zoezi lingine lilikuwa hapa hapa ndani ambayo halihusiani sana na nini na hizi chromatic, lakini limefanana kwenye major scale kawaida, ambayo hili linaenda hivi. Ni fingering pia ambayo itakusaidia kwenye legato. Utaweka hapa kama kawaida. Sasa hivi hatugusi nyeusi, nyeupe tu labda. Nyeupe tu tutagusa sasa hivi. Alafu utaleta, utaachana namba 2, utakuja namba 3. Kwa hiyo itakuwa ni 1 3 4 3 4 3. Inakusaidia sana usirukeruke. Alafu 4 5. Kurudi itakuwa ni hivyo hivyo. Alafu hii tunaipitia chini hapa. Hii tunaleta hapa, si ndio? 3, alafu tunaleta 4 hapa, tunamalizia na 3. Hii mbili inabaki yenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni pap 3 4 3 4 3 4 5. Tarudi hivyo hivyo. Hii mbili inakuwa imebaki tu yenyewe, ambayo hii mbili sasa unaweza kuileta hata huku nyuma hivi. Wewe na mambo yako. Huku hivi tena. Hivyo hivyo, alafu tunaleta 3. Mbili ibaki yenyewe. 4 3 4 3 4 5. Tarudi. 4 inapita huku chini huko. Namaliza hii mbili unaweza ukaileta hapa. Niwe na mbombo zako tu za kuongeza, maana mazoezi ya kujiweka vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaanza hivi. Zote batani mbili ya hii re hapa ya C tukashikia na hizi mbili, alafu tukaenda 1, tunaenda 3, tunachana na 2 sasa. 3 4 3 4 5 4 5 5 4 5 4 3 4 3 1 2 2 1 3 4 3 4 5 4 5. Ukiona hilo usiachie za kwanza. Hilo pia ni vizuri sana kwa legato, sana sana ile atoka nikae kwamba itakuwaje. Hii ya hivi. Hii unatoka hapa unakuja hapa unaleta hichi afu hichi unapitisha mbele yake. Ile zoezi litakusaidia sana. Ambalo nimeliingiza tu kwenye chromatic hapa, lakini point yangu kubwa ilikuwa nini? Leo ilikuwa sio kujifunza hizi chromatic scale. Sasa ni wewe ukishazijulia sana, unaweza ukafanyaje? Ukazifanyia zako mazoezi. Kuna kile unaweza ukazitumia, maana matumizi yake yatakuwa sehemu kama hizi. Unaweza kuwa unapiga nyimbo huko, kama hivi. Umeona? Sasa hapo unakuta unaenda kuingiza watu. Kwa hiyo unaweza ukafanya. Unaona? Hapo unataka kuingiza watu.
Unaweza ukafanya hata hivi eh. Unaweza ukaenda nyimbo kama hii. Umeona nyimbo kama hiyo Ogeda, alafu labda unaanzia hapo, kumbuka na vitu ungesikia vizuri. Hapo ni chromatic umechanganya kidogo. Mtu anashangaa ni fungu gani, lakini unakuta bado uko hivyo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukamwona unapangaje vidole. Hapo ni kwenye nikiwa unaandaa nyimbo yako hiyo. Yaani imeanza do afu ikashuka so. Labda watu wengine wanaweza wasielewe bila biti. Maana nitumie mfano wa biti kabisa. Hizo chromatic zetu tunaweza tukazitumiaje labda kwenye kuingiza watu au nini, maana mwingine anaweza asielewe vizuri. Nikwambia labda mfano wa kwanza tunaweza tukatumia nyimbo kama Binadamu ya Makichwa ile Harmonize na nani na Wasonga labda kama mfano. Sasa inaenda kwa hivi. Sasa unaweza hapo utapanga fingering kabisa. Kwa hiyo itaenda kwa hivi eh? Na inafaa kabisa. Unaweza kuitumia hivyo au ukachukua hii kwa sauti yangu iliyotungwa na Ogeda. Umeona? Kwa hizo chromatic zinatumika nini? Sehemu kama hizo. Basi nikushukuru wewe uliokuwa na sisi leo wakati tunajifunza hizi chromatics pamoja na fingerings zake. Basi kama utakuwa na chochote au jambo la kutuambia utatudondoshea kwenye comment hapo. Lakini pia tuombeane uzima ili basi tuweze kujua vipindi vijavyo tutaeleza nini. Nakushukuru.